Mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia jana. Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema kuwa mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema jana Disemba 25, 2024 ya kuwa tukio hilo lilitokea saa 1 kamili za asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamed. Amesema Hamisi ambaye anatajwa kuwa ni mpenzi wa mfanyabiashara huyo na mama yake walitoka kwenda matembezini na kumwacha mtoto huyo chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension Calvin Gilbert. Bodaboda huyo anayetajwa kuwa walimfahamu kupitia huduma ya usafiri anayoitoa kwa familia aliachiwa mtoto huyo ili amwangalie kipindi ambacho watakuwa kwenye matembezi wawili hao ambaye ni Hamisi pamoja na mfanyabiashara huyo ambaye ni mama wa mtoto. Lakini pia anasema mtoto huyo alikuwa amefariki dunia na dereva bodaboda hakuwepo ndani ya nyumba. Walipomtafuta walimkuta nje ya nyumba hiyo. Kamanda Katabazi anasema ya kuwa wanaendelea kumshikilia Kevin kujua kilichotokea hadi mtoto huyo kuuawa. Alipoulizwa chanzo cha mauaji hayo, Kamanda Katabazi amesema bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Lakini pia amesema katika mahojiano ya awali kati ya polisi na dereva huyo wa bodaboda amekana kuhusika na tukio hilo. Aidha, Kamanda Katabazi amewataka wakazi wa Dodoma kuhakikisha wanawaacha watoto wao chini ya uangalizi wa watu wanaowaamini ili kuwalinda na vitendo vya kikatili. Mmoja wa majirani wa Jojo ambako msiba wa mtoto huo upo, Munira Hassan, amesema amepata taarifa za kuuawa kwa mtoto huyo majira ya saa 6 kamili mchana jana baada ya kuona ujumbe ama post katika ukurasa wa Instagram wa Jojo. Habari za kuuawa kwa mtoto huyo zilianza kusikika jijini Dodoma jana asubuhi, huku wengi wakipata taarifa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa mfanyabiashara huyo ambaye ni maarufu sana huko Dodoma, ambao unajulikana kama Jojo Ladies Point, alipoandika "Pumzika kwa amani babangu mzuri" na alama za kopa chini ya picha ya mtoto wake. Mimi naitwa Barnaba Benson na hii ni KM Online TV.